Wengi wanasahau, yaani liko sawa.
Tunashukuru bwana. Hii yote ni kushirikiana na kamati ya siasa ya kata pia. Na nyie pia mnafanya kazi nzuri ya kusimamia.
Sawa sawa.
Bila nyie kusimamia hapa pesa zingebaki hivi. Mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais, namshukuru sana kwa mafanikio makubwa tuliyopata wananchi wa jimbo la Kwimba. Kwa ametuletea miradi mingi. Tukisema hapa kuna kituo cha afya hiki cha Hungumalwa, pia kuna kituo cha afya kingine kinajengwa Kikubije. Ametuletea fedha nyingi, miradi mingi zinatekelezwa. Pia vifaa tiba fedha zimeshakuja milioni 450, tunasubiri vifaa tiba viletwe. Kwa hiyo tuna miradi mingi tukichukua kwenye afya. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, ndani ya miaka miwili yake ya uongozi wake kwa kweli tumeona miradi mingi zinatekelezwa. Sasa hivi tukitembea kwenye jimbo la Kwimba, tukienda kwenye kata yoyote, tuna miradi zimepelekwa, kuna fedha za Samia zimeenda pale, kuna fedha za Mheshimiwa Rais zimeenda pale. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Baada ya kuletewa milioni 500 tumeweza kujenga majengo manne ambayo na vifaa vingine vimebaki. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana mbunge na mimi pia diwani kwa ushirikiano na rais pia. Lakini kingine, sifa kubwa zimwendee rais. Kata ya Hungumalwa tu imepata zaidi ya bilioni 8 karibia na milioni 600 na 361,000. Tumeletewa mradi wa maji ambao ni wa bilioni 8 karibia na 400,000. Tumeletewa madarasa, tumeletewa fedha za kujenga shule ya tasafu mpya Mwamaya na miradi mingi inaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri, lakini na sisi tulioko huku tunajitahidi kama viongozi tuliochaguliwa tukishirikiana na Mheshimiwa mbunge na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata, wilaya, kwa kuhakikisha maendeleo yanaendelea vizuri na wananchi wanapata huduma kama ilivyo kawaida.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa juhudi kubwa ambazo amezifanya. Yaani amekuwa akiwapambania sana wananchi wa jimbo la Kwimba. Anawasemea bungeni, anamwambia mama, mama analeta fedha nyingi ambazo zimeweza kutekeleza miradi hii. Pia tunamshukuru Mheshimiwa diwani, amekuwa akipambana sana katika kusimamia mradi huu. Anafuatilia hatua moja mpaka nyingine mpaka kuhakikisha kituo hiki kimefikia hatua hii hapa. Lakini kingine, Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa sababu changamoto zilizokuwa anakumbana nazo wanawake hapa wakati wa kujifungua ilikuwa ni nyingi mno. Yaani wanawake walikuwa wanafikiria mpaka kwenda kwa waganga kienyeji huko waenda kujifungua kwa sababu tu sehemu ya kujifungulia hakuna. Wanahangaika, wengine wajifungulia njiani, mabarabarani humo. Ilikuwa ni vifo vingi, lakini kwa sasa hivi tunashukuru kituo hiki kikishaanza tu kazi, tunaamini hakutakuwa tena na vifo vya wanawake na wazazi na watoto.
Kuyasemea kwanza, namshukuru sana Mheshimiwa Rais ameruhusu mikutano ya hadhara, na sisi kwa sasa hivi ni masika, mwezi wa 5 wa 6 tunaanza mikutano ya hadhara kuelezea miradi yote iliyokuja iliyoshirikiana na Mheshimiwa Rais, pia na Mheshimiwa mbunge amejitahidi sana, ametoa naye kiasi chake kikubwa na kutumia fedha zake za mkononi. Pia namshukuru sana na Mheshimiwa diwani.
Alitangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi na sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais kwa kweli anaitendea haki sana ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi tukienda kwenye uchaguzi tutaenda kifua mbele, tuna mambo mengi ya kusema. Tumetekeleza ilani yetu kwa asilimia kubwa. Namshukuru sana Mheshimiwa Diwani pia, ushirikiano ni mzuri. Hii kazi tunafanya, kama mnakumbuka kwamba tulipokuwa tunachaguliwa tulikuwa ni mafiga matatu, Mheshimiwa Rais, mbunge na Mheshimiwa Diwani. Hii ni teamwork tumefanya na kamati ya siasa ya kata na kamati ya siasa ya wilaya, kwa sababu kila moja amefanya kazi nzuri kwenye nafasi yake ya usimamizi. Hii ndio tulikofika hapa. Kwa mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea fedha. Nashukuru sana kamati ya siasa ya kata kwa usimamizi mzuri wa mradi. Kamati ya siasa ya kata ya CCM wanafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Diwani amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo hapa ndio tunapata maendeleo, ni kwamba kila moja amecheza vizuri nafasi yake.
Shukuru sana Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge wamesimamia katika fedha zote ambazo zinakuja kutoka kwa Mheshimiwa Rais kuhakikisha tumejenga mambo yote, pia na mpaka pesa nyingine inabaki inaenda sehemu nyingine. Pia ninashukuru kwa ilani ya CCM imetimizwa kama jinsi tulivyoahidi watu, kama asilimia pamoja kwa miaka miwili tuna asilimia 85.